Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na elimu, siku chache baada ya jopo kazi la mageuzi ya elimu lililochaguliwa na Rais William Ruto kutoa ripoti kamili ya mapendekezo, Wizara ya Elimu tayari imeanza kutekeleza baadhi ya mapendekezo hayo. Katika hotuba ya Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu iliyosomwa na Mkurugenzi wa Ukuaji wa Mitaala katika Wizara ya Elimu William Sugut, alisema mapendekezo hayo yameanza kutekelezwa, haswa yale yanayoathiri mtaala wa elimu ya CBC. Kwa upande wake, aliyekuwa katibu mkuu wa muungano wa KNUT Wilson Sossion amepongeza jopo kazi hilo kwa kutoa ripoti hiyo anayosema iwapo itatekelezwa kwa makini itaiwezesha nchi ya Kenya kupiga hatua kwa masuala ya elimu. Machogu amewataka wadau katika sekta ya elimu kuwa tayari kwa mabadiliko hayo.
Is working on reducing the number of learning areas from 9 to 7 at lower primary, 12 to 8 at upper primary, and 14 to 9 at junior school in order to address the overload and overlaps. The learning areas at pre-primary, of course you are aware, will be 5, and at senior school there will be 7.
Returning exams 60% at grade 9 and 70% final exams in Form 4 ni kuleta is to protect the knowledge system that we have had in Kenya. Na pia integrating the competencies and skills is the best way to go. The report is the best. I'm urging Bwana guest of honor, the minister, sababu ni serikali moja. That vile president amesema, it should be implemented as quickly as possible.
Zaidi ya wanafunzi elfu